Watumiaji wa vyombo vya moto mkoani Rukwa wamelalamikia kukosekana kwa huduma ya upatikanaji wa mafuta katika vituo vyote vya kutolea mafuta na hivyo kusababisha kusimama kwa shughuli za usafirishaji. Kutoka Rukwa, Baraka Lusajo na taarifa zaidi.
Wakiongea katika nyakati tofauti, watumiaji wa vyombo vya moto wakiwemo madereva pamoja na abiria wamesema endapo tatizo la ukosefu wa mafuta likiendelea litapelekea uchumi wao kushuka, ikiwa ni pamoja na kusimama kwa shughuli mbalimbali za kijamii.
Serikali tu tumesikia kauli mbalimbali kwamba wako walioficha mafuta. Tuiombe serikali iongeze msako, lakini pia kama kuna namna nyingine ya mafuta kupatikana kwa haraka sana zaidi, sisi ambao tuko kwenye mikoa ya pembezoni, zifanyike hizo juhudi.
Watu wengi wanafanya shughuli zao kwa kutumia vyombo vya moto. Ukienda hapo sheli huwezi kukuta mafuta. Na hata ukienda kwenye unakuta foleni ni ndefu kweli, muda mrefu nakaa hapo, lakini mafuta hayapatikani. Kwa maisha yale ambayo watu walikuwa mazoea kulipa shilingi 500, leo nauli zimepanda. Kutoka soko kuu mpaka Kizuite hapo tulikuwa tunalipa shilingi 500, lakini leo ni 1000. Na hata 1000 yenyewe bajaji hazipo.
Mkuu wa mkoa huo Joachim Wangabo akazitaka mamlaka husika kuharakisha swala hilo kutekelezeka mapema.
Vyombo vyetu sisi bodaboda ni wengi sana, pamoja na bajaji. Sasa hawa wakikosa mafuta, hata huduma kwa wananchi inakuwa ni kilio kikubwa sana, wanashindwa kufanya huduma mbalimbali za kiuchumi na kimaisha kwa ujumla. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba vyombo vinavyohusika, EWURA na vyombo vingine vinaenda kwa wepesi pamoja na wizara husika, ili tatizo hili lisiendelee kuchukua muda.
Kutoka Manispaa Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo, ITV.